Bwana asifiwe. Ninao habari njema kwa wagonjwa ambao wameteseka kwa muda mrefu na magonjwa mbalimbali. Bwana amenituma kwenu ya kwamba mmeumia na kuteseka kwa miaka mingi. Bwana atarejesha. Yeye Mungu anasema atarejesha kicheko kwenu. Ujumbe ambao Bwana amenipa katika mwezi huu wa kwanza utakuwa ni kurejesha vicheko na tabasamu lilopotea kwa wagonjwa walioteseka na mateso ya muda mrefu. Wengine washakata tamaa wakaona maisha yao yatakuwa ya kulia tu, lakini Bwana amenituma kwenu. Bwana amenituma kwenu. Bwana amenituma kwenu kuambia kwamba atarejesha kicheko ndani yenu. Tukae tayari kupokea maneno ya Mungu. Kaa tayari kupokea muujiza wa Mungu. Ni nyakati za kurejeshewa kicheko, nyakati za kuondolewa huzuni, nyakati za kurejeshwa tena. Kuanzia sasa anza kuishi maisha ya toba. Mwambie Mungu tu, nisamehe, nitakase. Usiwe na mtu wa kumlaumu. Usimlaumu mtu yoyote duniani kwamba ni chanzo cha tatizo. Usilaumu mtu yoyote, usimlaumu. Mwambie tu Mungu ni rehemu. Wakati wa kucheka umefika. Wakati wa kucheka umefika. Nakwambia ndugu yangu, wakati wa kucheka umefika. Wakati wa kuwa mzima, wala hutakumbuka mateso unayoyapitia tena. Bwana amekukumbuka. Bwana amejua kilio ulichokuwa ukiugua usiku na mchana. Bwana ameyajua yale mateso uliokuwa ukiteseka kwa kisukari kikikutesa usiku na mchana, ukata tamaa. Mungu ananiambia kwamba anakwenda kurejesha kicheko juu yako. Bwana amekumbuka kilio chako kwa uteseka na kansa. Unateseka na kansa, umeteseka kwa muda mrefu sana. Mungu ananiambia anarejesha kicheko kwako. Umekuwa ukiteseka na ugonjwa ukimwi, HIV kwa muda mrefu. Umeteseka. Bwana anasema anarejesha kicheko tena kwako. Umekuwa ukiteseka, maisha yaendi mbele, yanazidi kurudi nyuma kila siku. Bwana anasema anarejesha kicheko kwako. Pokea maneno haya katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe ambaye umesikia kilio, ni wewe ambaye umesikia mateso ya watoto wako, ni wewe ambaye Bwana umesema unarejesha kicheko. Nami kila mmoja namweka mbele zako Mungu, namweka mbele zako e Bwana, namweka mbele zako e Bwana, namweka mbele zako. Ninakusihi Mungu wa rehema na neema, ondoa huzuni, ondoa e Bwana, sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu tunapoanza 21, kicheko kianze kutamalaki kwa kila mgonjwa. Kwa jina la Yesu pokea.